Leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Leo tupate faida kwa mti wa mkundepoli. Jamani, darasa hili ni darasa ambalo limeleta mirejesho mingi sana kitiba. Pia na yapo madarasa mengine ambayo vile vile nitayaleta leo hii au kesho. Ndio madarasa ambayo kongwe ambayo yaloleta mirejesho mingi sana kitiba. Kwa hiyo kama unasumbuliwa na matatizo mbalimbali, hustahiki kudharau, tumia dawa na mambo yatakuwa safi. Jamani, huu ni mkundepoli, una maajabu yake, una faida zake kitiba. Tupate faida kadhaa za mmea huu wa mkundepoli. Faida namba moja za mmea huu au za mti huu wa mkundepoli ni dawa mujarabu ya kutibu tatizo la sukari. Naam, kwa wale ambao wanasumbuliwa na tatizo la sukari ya kupanda, cha kufanya unatakiwa uchimbe mizizi yake hiyo. Ukishachimba mizizi hiyo utaichemsha. Ukishaichemsha mizizi hiyo utakunywa. Uchemshaji amani, utakadiria tu maji mfano ujazo wa glasi kubwa ile, alafu utaitia mizizi hiyo, ndiyo ikishachemka ikipona ika chini, yale maji yanakuwa yanapungua, ile glasi manake inaweza ikawa nusu, utakunywa au yabaki ujazo wa kikombe cha kahawa. Kwa hiyo utakunywa mizizi, utaenda kuhifadhi. Jioni naye vile vile mizizi hiyo hiyo utaitia tena katika chombo chako cha kuchemshia, utachemsha hivyo hivyo. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Usikate tamaa, tumia, mambo yatakuwa mazuri. Lakini kwa wale ambao wasiokuwa na nafasi ya kuchemsha mara kwa mara, basi wanaweza tu wakatia maji mengi. Maana ukitia maji mengi na mizizi lazima iwe mingi. Tia maji mengi, mfano maji labda zingine lita na mizizi mingi. Ukishatia maji yako lita, kishachemka unaweka pembeni, kisha toa rangi hivi. Ukishaweka pembeni, kisha toa rangi, ukishaweka pembeni, kisha poa poa, utarudisha humo humo katika hiyo chupa. Utatakiwa sasa unywe maji hayo ujazo wa kikombe cha kahawa kwa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na maji hayo ukiona mechacha, basi unaweza ukabadilisha, ukayamwaga, ukachemsha tena, ukatia tena. Utafanya hivyo, mambo nayo yatakuwa mazuri tu. Pia faida nyingine ya mmea huu au ya mti huu wa mkundepoli ni dawa mujarabu kabisa ya heshima ya ndoa, na maanisha nguvu za kiume. Kwa wale wanaosumbuliwa na tatizo hilo la nguvu za kiume, ambao dalili zake uume unakuwa legelege, bao moja chali, kurudia tena inachukua muda mrefu mpaka ipepelewe au mpaka siku nyingine, inakuwa haiamki tena. Basi unaweza ukatumia mmea huo ili uume wako kuwa ngangali na kuhimili tendo la ndoa. Cha kufanya tu utachimba mizizi yako hiyo, utatia katika sufuria yako, utachemsha. Ukishachemsha utatumia kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 10 kwa wewe mwenye tatizo la muda mfupi, na kwa muda wa siku 14 kwa wewe mwenye tatizo la muda mrefu, kwa sababu kuna wengine matatizo yao yashakuwa makongwe, yana muda mrefu sana tangu yawapate, maana yashakuwa sugu. Basi tumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia unaweza ukatumia dawa hizi mbalimbali za nguvu na mambo yakawa bado sio mazuri. Basi kuna mawili, inawezekana tatizo lako hilo likawa sio la kawaida, likawa ni tatizo la uswahili. Ndio maana wengi utakuta nahangaika kwa wataalamu hata 20, 15 na mambo bado sio mazuri, tatizo liko pale pale, kwa sababu matatizo mengine ni ya uswahili, ila watu tu ukiwaelezea wanajua nguvu hizo, nguvu za kiume hizo zimepungua, wanakupa kibope, nenda kachemshe unywe. Sasa bila kujua kwamba tatizo mengine ya uswahili, na matatizo ya uswahili Huwa yana dalili zake, mfano kama mungurumo chini ya kitovu, vichomi chini ya kitovu, vichomi sehemu za siri, hususan kwenye ume, kuhisi kutembea vitu sehemu za siri chini ya kitovu. Hizo ndo dalili zake. Lakini mwingine inawezekana dalili hizo usizione, vitu hivyo vikawa vimejificha, lakini ukaja ukatizamiwa ukakuta kweli una uchawi, lazima utoke huo ndo utumie hizi dawa za nguvu na mambo zitakuwa mazuri zaidi, kwani watu wengi zishawasaidia dawa hizi. Kwa hiyo hustahiki kuudharau, tumia, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na pia vile vile mmea huu wa mkunde pori una uwezo wa kutibu tatizo la tumbo. Kwa wale wanaosumbuliwa na tatizo la tumbo, basi chimba mizizi yake hiyo, chemsha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, mambo yatakuwa mazuri zaidi, kwani kwa Mwenyezi Mungu hakuna linaloshindikana. Tumia, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile mkunde pori huo ni dawa ya ngiri. Wale wanaosumbuliwa na tatizo la ngiri, tatizo la ngiri huwa linafahamika, haina haja ya kueleza tatizo la ngiri kwa kina baba, hili linafahamika. Kwa hiyo cha kufanya mizizi yake hiyo tutachimba, utachemsha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Tumia wala usiwe na wasiwasi. Pia dawa hii wa mkunde pori ina uwezo wa kutibu tatizo la chango. Tatizo la chango linakuwa linafahamika zaidi, na basi cha kufanya tu utachimba mizizi hiyo, utachemsha, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba mambo yatakuwa mazuri. Katika matatizo ya ngiri na chango utatumia kwa muda wa siku 7. Ngiri kwa kina baba, chango kwa kina mama. Na tumia kwa muda siku 7, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile mkunde pori huo una uwezo wa kuondoa sumu kwa wale waliokuwa wanatumia sindano za uzazi, vidonge vya uzazi, ambazo madawa ya hospitali. Basi unaweza tu ukachimba mizizi yake ukachemsha, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, basi hayo matatizo au hizo sumu zikaondoka. Hizo ndo faida za mkunde pori. Na pia vile vile faida nyingine, mkunde pori ni dawa mujarabu kabisa ya kushika ujauzito kwa haraka zaidi. Naam, kama ushangaika sehemu mbalimbali kwa lengo la kutaka kushika ujauzito lakini mambo bado magumu, basi nakushauri tumia dawa hii kwa muda wa siku 10 hadi siku 14, mambo yatakuwa mazuri na ujauzito huo utashika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Utatumia tu kuchemsha kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa hizo siku. Pia vile vile kwa wale wanawake wasioona siku zao wanaruhusiwa kutumia mmea huu, au wale wengine siku zao ambazo hazieleweki zinakuja tu ovyo ovyo, pia unaweza ukatumia mmea huu, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba mambo ya kuwa mazuri, kwa maana ina uwezo wa kurekebisha tatizo la hedhi isiyoeleweka ambayo inakuja kwa muda wowote ambao inayojisikia haina mpangilio maalum. Unaweza ukatumia kwa uwezo wa Mwenyezi.